Ndugu watazamaji na wasikilizaji wa PDK Generation Channel, karibu tena katika kipindi chetu kwa siku ya leo, ambapo siku ya leo tutakwenda kuzungumzia njia za kufuata ili kuweza kupata mtoto mwenye jinsia ya kiume. Hii mada inafuata baada ya mada zingine mbili zilizopita ambazo tulizungumza namna ya kuweza kupata mimba na baadaye tukazungumza jinsi ya kujua kwamba yai limetoka. Sasa imeonekana katika jamii kuna wakati fulani fulani wazazi wanakuwa wanatafuta mtoto wa jinsia fulani, aidha mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Kwa hiyo katika video hii tutakwenda kuangalia njia za kutumia au namna ya kufanya ili kuongeza uwezekano wa kupata mtoto wa kiume. Naam, kabla hatujaendelea ningekuomba upate kusubscribe katika channel yetu hii ili uendelee kupata masomo haya ambayo nayaweka mara kwa mara kuhusu afya. Kwa tafadhali naomba usubscribe na uweze kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuletewa notification pindi ninapoweka video za namna hii kwenye PDK Generation Channel. So, kuna njia kadhaa ambazo zinaweza zikatumika ili kuweza kupata mtoto wa jinsia fulani, na kwa hii video ya leo tutazungumzia jinsia ya kiume. Kwa hivyo kinachotakiwa kufanywa, kuna namna mbalimbali. Njia ya kwanza unaweza ukatumia kalenda, ambayo hii inakusaidia kujua kama ovulation imetokea. Alafu njia ya pili ni namna ya kufanya mapenzi au style ambayo hawa wapenzi watakuwa wanaitumia wakati wa kujamiiana. Alafu kuna vyakula wanavyokula pia, hasa kwa mwanaume, huwa wakati mwingine vinaweza kuathiri uwezo wa kupata mtoto wa jinsia fulani. Alafu tuna habari ya mavazi, hasa mavazi ya ndani kwa mwanaume, kwa maana ya vitu kama boxer za kubana au zile ambazo kidogo hazibani sana. Lakini vile vile baadaye video ya mwisho kwenye eneo hili nitajaribu kugusia tu kwenye kalenda ya Wachina, wanaita Chinese Lunar Calendar, ambayo hii wanatizama umri wa mwanamke pamoja na tarehe ambayo amepata ujauzito. Tarehe ambayo amepata ujauzito pamoja na umri wa mwanamke inaweza ikatumika pia kujua kwamba atapata mtoto wa jinsia gani. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia njia moja tu, hii ya kutumia kalenda. Alafu katika video zitakazofuata baada ya hii tutazungumza hizi njia zingine zilizobaki ambazo ni namna ya kufanya mapenzi, vyakula, mavazi pamoja na hii ambayo kidogo iko nje ya hizi, lakini nimeona nigusie kwa sababu kuna baadhi ya watu wameitumia na imewasaidia. Na nipende kukumbusha tu kwamba hizi njia sio kwamba ni uhakika 100%, hapana, lakini ni za kisayansi na zinaongeza uwezekano ule wa kupata mtoto wa jinsia fulani endapo utazingatia hiki ambacho nakwenda kukisema hapa mbeleni. Na kwa siku ya leo tunazungumzia mtoto wa kiume na tutakwenda kuongelea hii njia ya kwanza ya kutumia kalenda, au unaweza ukaiweka kwa namna nyingine kwamba kujua siku ambayo yai linatoka ama ovulation. Okay, katika session iliyopita, kipindi kilichopita tuliangalia ovulation na jinsi ya njia mbalimbali za kujua kama ovulation imetokea au yai limeshatoka, na tukasema kwa mwenye mzunguko wa kawaida wa siku 28 kwa mfano, ovulation na tunategemea itokee siku ile ya 14 kama hamna usumbufu au hakuna vitu vingine ambavyo vimesababisha isitokee siku hiyo ya 14. Kwa hiyo ukitumia hii ya kalenda ukatumia na zile njia nyingine ambazo tulisema, kwa mfano kuangalia joto la mwili, alafu vile vile unaweza ukatumia kipimo kile cha ovulation Na njia hizo zote ili kujua tu kwamba ovulation imetokea, yani yai limeshatoka. Ukishajua hivyo, kama ni siku ya 14, ukishajua hivyo unachotakiwa kufanya ni hichi hapa. Kwanza unatakiwa ujue kwamba jinsia ya mtoto mara nyingi baba ndo ana uwezo mkubwa wa kuinfluence kwamba mtoto azaliwe wa aina gani, kwa sababu baba ana vitu vinaitwa chromosome ambazo ni sex linked chromosomes kwa lugha ya Kiingereza, yani ni vinasaba ambavyo ndo vinafanya mtoto atakayezaliwa awe either wa kiume au wa kike. Kwa mwanaume mbegu zake zinavyotoka zile, kunakuwa na chromosome X ambayo hii huleta mtoto wa kike kama ikienda kurutubisha yai, alafu kuna chromosome Y ambayo hii endapo itarutubisha yai lililotoka basi mtoto atazaliwa wa kiume. Kwa hiyo kutoka hapa unaona kwamba hii chromosome Y ndio inaleta mtoto wa kiume ambaye ndio tunamzungumzia katika clip hii. Kwa hiyo wewe umeshaona kabisa hii siku ya 14 hapa ndio ovulation inatokea, na umetumia njia zingine ambazo tumezieleza namna ya kujua ovulation kama imetokea au la. Na kwa wale ambao hawakuweza kuona, ni vizuri ukarudi nyuma kidogo ukaangalia video yangu iliyopita, utapata elimu juu ya njia zingine tofauti na tarehe, kwa sababu tarehe peke yake haitoshi. Inaweza katokea siku ya 13, inaweza katokea siku ya 15. Kwa hiyo kuna njia nyingine za kujua ovulation kama imetokea au la. Sasa ukishajua unachotakiwa kufanya ni nini? Kwanza unatakiwa ujue kwamba hii Y, chromosome Y ndio inayoleta mtoto wa kiume. Sasa huyu mtoto wa kiume atatokea endapo tu hii chromosome Y itakwenda kurutubisha lile yai. Sasa chromosome Y na chromosome X zina tofauti kidogo in terms of kwa maana ya speed yake. Wakati mbegu zinavyotoka kwa mwanaume kwenda kurutubisha yai, hizi Y zinakuwa na spidi kubwa, yani zinakimbia haraka kuliko X, lakini zenyewe zinachoka mapema, zinakufa mapema, zinachoka mapema kuliko X. X yenyewe haina spidi sana, spidi yake ni ndogo, lakini hazichoki mapema. Wanasema zinaweza zikakaa hata siku 5 bado zinaweza kurutubisha yai, japo wengine wanasema masaa 72, lakini wanasayansi wamejaribu kucheki wakati fulani hizi X zinaweza zikakaa mpaka siku 5. Lakini hii Y haina uwezo wa kukaa muda mrefu kiasi hicho. Kwa hiyo ni around masaa 24 lifespan yake. Kwa hiyo inakaa ndani ya masaa 24 namna hii inakuwa imeshaishiwa nguvu, imechoka na zinakufa. Kwa hiyo haiwezi karutubisha tena. Kwa hiyo ukishajua hivyo, unachotakiwa kufanya ni nini? Inatakiwa sasa hii mbegu ya Y, chromosome Y itoke wakati ambapo yai tayari limetoka. Sisi tuko pamoja, ili inavyokimbia ikafika kwenye mrija wa fallopian ikutane na yai liko tayari kabla haijafa. Ndio maana tunasema basi kwamba ili kuongeza uwezekano wa kupata mtoto wa kiume, mapenzi yanapaswa yafanyike siku yai linapotoka, yani siku ile ya ovulation, na yasizidi masaa 24 kabla ya yai kutoka, na yasizidi pia masaa 12 baada ya yai kutoka. Yakishazidi masaa 12, manake uwezekano wa kupata mtoto wa kiume unazidi kupungua. Lakini ukifanya ndani ya masaa 12 baada ya yai kutoka na ndani ya masaa 24 kabla ya yai kutoka, kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata mtoto wa kiume, kwa sababu ile Y chromosome ambayo spidi yake ni kubwa itakuwa ina uwezekano mkubwa wa kuliwahi ile yai ambalo limeshatoka, tofauti na X. X yai hata kama halijatoka ingekuwa na uwezo wa kuendelea kubaki kwenye tumbo la uzazi la mwanamke mpaka pale ambapo yai litapita ndani ya siku 5.
na likarutubisha yai na mtoto akapatikana. Lakini mbegu za kiume zinakimbia, lakini lifespan yake ni ndogo, kwa maana ya zinakufa mapema. Hivyo ukishajua ovulation imetokea, ukitaka kupata mtoto wa kiume, moja ya njia ni kufanya mapenzi ndani ya masaa 24 kabla haijatokea, na ikishatokea ni masaa 12 baada ya ovulation kutokea. Hiyo itakuwa imekusaidia kuongeza uwezekano wa wewe kupata mtoto wa kiume. Mpaka kufikia hapo, nafikiri tumeelewana vizuri na nitaishia hapo kwa upande huu. Lakini kipindi kijacho tutaongelea njia nyingine. Ziko njia nyingi kama nilivyoeleza mwanzo. Kwa hiyo kipindi kijacho au katika video yangu inayofuata, nitaweka maelezo kuhusu njia nyingine ya kuongeza uwezekano wa kupata mtoto wa kiume. Kwa hiyo ewe mtazamaji na msikilizaji, nizidi kukukumbusha tu kwamba upate kusubscribe kwenye YouTube channel hii na ubonyeze alama ya kengele ili uendelee kupata masomo haya ambayo nayaweka mara kwa mara yanayohusu afya. Asante sana.